Leo sisi kama benki ya CRDB, kama benki kinara, kama benki kiongozi, tumeona ni vyema sana kuzindua kampeni yetu hii maalum tukishirikiana na Visa International kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumekuja na hii kampeni kabambe inayoitwa Tisha na Tembo Card Visa. Kampeni hii au promotion hii itafanyika katika kipindi cha miezi 4 kuanzia leo hadi mwisho wa mwezi Machi 2022. Na lengo kubwa ni kuwahamasisha wateja waweze kutengeneza utamaduni wa kuweza kutumia kadi za malipo hasa ya Visa. Na kwa kufanya hivi tunawapa nafasi ya kuweza kuwapa zawadi mbalimbali ikiwapo kurudishiwa hadi 5% ya kiasi watakachoweza kutumia wakiwa wanafanya miamala. Watapata nafasi ya kuweza kulipiwa bili ya malipo ya manunuzi watakaoyafanya, yani next bill on us kama alivyoelezea hapa mfanyakazi mwenzangu Bi Erica. Na pia wateja wetu wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kushinda simu za mkononi, tablets, television, sofa set na home theater. Lakini pia kama alivyoelezea vizuri, wateja pia wanapata nafasi ya kuweza kujishindia safari za kitalii, ambapo hii inaweza ikawa kwenda Zanzibar au inaweza ikawa kwenda Serengeti. Na kubwa zaidi, wateja wanne wataweza kujishindia safari iliyolipiwa gharama zote kwenda Cameroon kwa ajili ya kushuhudia michuano. Katika kipindi chote hichi cha promotion cha miezi 4 tunatarajia kutoa zawadi kwa jumla ya washindi 80, ambapo washindi 20 watakuwa wakitangazwa kila mwezi. Washindi ni wale tu watakuwa kuwa na miamala mingi kupitia kwenye miamala hii inayofanywa na Tembo Card Visa, na ndio maana sisi tunakuambia wewe tisha na Tembo Card Visa ili uweze kuwa sehemu ya ushindi huu. Waandishi wa habari, kwa kuzingatia kuwa asilimia kubwa ya wanaotumia mifumo hii ya kisasa ya malipo ni vijana, katika kampeni hii ya Tisha na Tembo Card tumetenga zawadi maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao kila mwezi tutakuwa tukitoa zawadi kwa wanafunzi 15 ambao watafanya miamala mingi kupitia kwenye kadi zao. Najua wote mtakuwa na shauku ya kujua ni jinsi gani ya kuweza kuibuka mshindi katika promotion hii ya Tisha na Tembo Card. Na najua kwamba mwenzangu hapa ameelezea vizuri, lakini haina mbaya nikiweza kuelezea kwa ufasaha zaidi. So ni rahisi sana mtu kuweza kupata nafasi ya kushinda, na hakikisha una kadi yako ya Tembo Card Visa na uitumie pindi unapofanya manunuzi ya malipo. Najua wengine wakati tunaongelea hili wanaweza wakawa hawana Tembo Card Visa. Naomba nikuthibitishie kwamba ni rahisi sana kuweza kupata Tembo Card Visa. Kama hauna akaunti na sisi, una uwezo wa kutumia simu yako janja kuweza kujifungulia akaunti wewe mwenyewe, na baada ya hapo una uwezo wa kuomba kadi yako iweze kwenda kwenye tawi ambalo litakuwa karibu kabisa na wewe. Lakini kama hauna simu janja na unashindwa kuweza kujifungulia akaunti mwenyewe, ukitembelea mawakala wetu wana uwezo wa kufungulia akaunti na kuweza kukupatia kadi yako papo hapo. Lakini pia ukitembelea kwenye matawi yetu yote una uwezo wa kufunguliwa akaunti, na baada ya hapo utaweza kupata kadi yako na utaweza kushiriki. Mbali na hapo, tuna timu ambayo iko mtaani inayozunguka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kufungulia akaunti. Lakini jema zaidi, kama nilivyoelezea, ukiwa na simu yako, sio tu kwamba una uwezo wa kujifungulia akaunti, lakini una uwezo wa kusema ningependa niichukulie kwenye tawi gani ambalo itakuwa ni nafuu zaidi.
Kama ambavyo imeelezwa hapo awali, leo hii tunazindua kampeni yetu mahususi kwa ajili ya wateja wa CRDB ambayo itaitwa Tisha na Tembo Card Visa. Kama neno ambalo linajitosheleza kwamba tisha, unatisha katika namna nzuri, unatisha katika miamala yako ambayo utaifanya kwa kupitia kadi yako.
So kwa siku ya leo tunaenda kuwafahamisha wateja wetu kwamba tunazindua hii kampeni siku ya leo ambayo itadumu kwa muda wa miezi mitatu kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Na katika hii promotion tumeweza kugusa wateja wetu wa kila rika, lakini pia wateja wetu wa kila aina. Tunao wateja kuanzia watoto wanapozaliwa, mteja anapokuwa amekuwa kijana, anaingia shule, anaingia chuo, anaanza kufanya kazi, lakini pia anafika umri wa kustaafu, anakuwa mzee. Kuna muda ule unafika tu unakuwa unahitaji kuwa umeshamaliza kazi zako, wewe ni mfanyabiashara, unasafiri. Kwa hiyo tumegusa kila aina ya mteja ambaye yuko CRDB. Na katika hicho kitengo tumeweza kugusa namna ambavyo unaishi. Tuna vipengele vikubwa vinne ambavyo tumeviandaa leo kwa ajili ya wateja wetu. Cha kwanza ni kwa ajili ya wateja wote kwa ujumla wake, kwamba ukitumia kadi yako katika kufanya manunuzi mbalimbali kwa kutumia mashine za malipo au kwa lugha ya kigeni tunaita POS machine, utakapofanya miamala yako kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3, kila mwezi tutakuwa tuna mteja ambaye anashinda. Kwa hiyo katika kipengele hiki mteja anahimizwa kufanya miamala aidha kama nilivyosema kwamba kwenye mashine za malipo au unafanya mtandaoni. Kwa hiyo mteja atakayekuwa na miamala mingi zaidi mwisho wa mwezi, kila mwezi tutakuwa tunawazawadia zawadi. Na kwa kuanzia kwa mwezi huu wa 12 tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili, ambaye mshindi wa kwanza kwa mwezi wa 12 ataondoka na home theater TV set, lakini mshindi wa pili tutampatia iPhone 13. Tunajua hii ndio ambalo liko sasa hivi ndio tukio kubwa, kwa hiyo hawa ndio watakuwa washindi wetu kwa mwezi huu wa 12. Lakini tunafahamu pia tunaendelea, tumesema tuna miezi minne. Kwa muda wa mwezi wa kwanza mshindi wetu pia ambaye ataongoza kwa miamala mingi katika manunuzi ya kadi, iwe ndani au nje ya nchi, kwa kutumia mashine za malipo au kwa kutumia mtandaoni, ataweza pia naye kuondoka na home theater TV set pamoja na iPhone 13. Sasa tunakuja katika jambo letu kubwa ambalo tunasema kwamba kwa nini leo tunaona timu mbalimbali ziko hapa. Katika Tisha na Tembo Card tutaweza kupeleka wateja wetu wanne Cameroon kwa ajili ya kushuhudia mashindano au fainali za kombe la Afrika ambalo litafanyika mwakani, ambalo litajulikana kama Total Energies AFCON 2021. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa pili mwakani ndio zitakuwepo hizi fainali. Kwa mteja ambaye atafanya transaction. Sasa hapa ukiacha, nimeshaongelea kuhusu wawili ambao watakuwa mwezi wa 12, lakini wawili pia watakaokuwepo mwezi wa kwanza. Sasa hawa ambaye ataenda AFCON inamaanisha hii itakuwa ni transaction ambazo umefanya, tutakuhesabia kuanzia za Disemba leo tarehe 1 hadi tarehe 31 mwezi, tarehe 28 mwezi wa pili, mwezi tarehe 31 mwezi wa kwanza mwakani. Hawa wateja kwa transaction zote atakapojishindia katika wanne watakaoongoza kwa miamala watajishindia kwenda Cameroon. Kwa hiyo ni washindi wanne ambao wataenda, watalipiwa kila kitu ambacho kitahusisha katika safari hii.
Pigeni makofi jamani.
Kwa hiyo ndio maana tunaona leo hii tuna nchi mbalimbali ambazo zimequalify kwa ajili ya kwenda Cameroon. Kwa hiyo kwa mwezi wa pili sasa tutarudi kwenye kuendeleza kuhusu miamala yetu. Mteja uendelee kufanya miamala. Tunajua Januari umeshamaliza, Disemba umeshamaliza nao. Sasa tunarudi mwezi wa pili. Mwezi wa pili tutampa mteja, tutampatia zawadi ya television ambayo itakuwa imelipiwa kingamuzi cha mwaka mzima. Kwa hiyo huyu ni mteja ambaye atashinda kwa mwezi wa pili kutokana na miamala yake atakayoifanya kwa wingi zaidi kutoka kwenye kadi za kufanya mitandaoni au kufanya katika mashine za malipo. Mshindi wa kwanza ataondoka na TV ambayo imelipiwa kingamuzi cha mwaka mzima, lakini mshindi wa pili ataondoka na tablet. Na kwa mwezi wa tatu sasa tutakuwa tunaendelea kampeni yetu, ndio tunaenda kuimalizia katika hii ambayo ya wateja wote kwa ujumla ambao wanahusisha. Kwa mwezi wa tatu mshindi ataondoka na sofa set pamoja na TV. Kwa hiyo itakuwa ni TV kwa mshindi wa pili, sofa set kwa mshindi wa kwanza. Hicho ni kipengele cha kwanza. Tumemaliza hapo, ni jumla ya wateja 12 wataweza kuzawadiwa zawadi kwa muda wa miezi hii mitatu. Kwa kipengele cha pili tutakuwa na kipengele ambacho kinahusisha wanafunzi. Tumesema kwamba tumegusa wateja wetu katika nyanja mbalimbali.
Kwa hii wanafunzi watakapoenda kushinda ni kutoka katika matumizi yao ya kadi. Watakapotumia kadi kwenye mtandao kulipia chochote kwenye mitandao. Tunafahamu siku hizi kuna mambo mengi ambayo yanafanyika au ya biashara siku hizi imehamia mtandaoni. Kwa aidha mtandao ambao unanunua kitu ambacho ni nje ya nchi au hapa ndani ya nchi, lakini pia kwenye malipo kadi, kutumia mashine za malipo. Kwa hao wanafunzi watakuwa na nafasi ya kushinda, na tutazawadia wanafunzi simu 50, smartphones 50 zitakuwa zikishindania na wanafunzi. Kwa tutatoa kwa muda wa miezi mitatu. Kila mwezi tutatoa simu 15 na wanafunzi wote wanakaribishwa katika kufungua akaunti na benki ya CRDB ili waweze kujishindia zawadi hizi ambazo tumeziandaa kwa ajili yao. Ni zawadi 50, kwa hiyo nafasi ni nyingi na kila mtu ana uwezo wa kushinda. Ni miamala yako tu ndo ambayo itakuweka katika nafasi hii. Kwa kipengele cha tatu ambacho nitaenda kukiongelea ni kipengele cha manunuzi ya tiketi za ndege au kwa lugha ya kigeni tunaita airline ticket promotion. Kwa hii yote itakuwa bado tuko katika kutisha na Tembo Card. Sasa safari hii tunaenda kuwagusa wale ambao wanahitaji kusafiri. Kwa muda huo wa mwezi 12, najua ni mikakati na mipango ni mingi ambayo watu walionayo kwenda katika kufunga mwaka. Tunakukaribisha ndugu mteja kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 kwa kila tiketi ambayo utakuwa unanunua. Kwa wateja wetu 100 wa kwanza watakaonunua tiketi kwa kutumia kadi yetu ya Tembo Card Visa wataweza kurudishiwa 5% ya bili yao, lakini max kiwango cha juu kitakuwa ni 100,000. Kwa tutakuwa na wateja 100 ambao tutawarudishia 100,000 kutokana na zile tiketi ambazo watakazolipia. Lakini katika hao wote atakayekuwa sasa amefanya miamala mingi zaidi ya kununua tiketi za ndege kwa kutumia Tembo Card Visa ataweza kujishindia safari ya kwenda Zanzibar au Serengeti. Atachagua mteja kati ya hii, ataona ni wapi ambapo atahitaji kwenda kupumzika mwisho wa mwaka. Kwa hiyo hii ni mahususi kwa ajili ya wateja wetu ambao ni wenyewe maisha yao ni ya kusafiri au wanapenda kusafiri. Na tiketi hii sio lazima ukate kwamba unaenda tiketi ambayo ni ya kwenda nje au ni ndege za kwenda tu nje ya nchi. Unaweza ukatumia kukata tiketi za ndege za hapa hapa ndani ya nchi kwa kwenda sehemu yoyote, haijalishi umetumia ni mtandao gani, lakini ili mradi wewe umetumia Tembo Card Visa, wewe unaingia katika nafasi ya kushinda tiketi ya kwenda Zanzibar au Serengeti, lakini pia utarudishiwa 5% ya bili yako kwa wale wateja 100 wa kwanza. Kipengele cha mwisho, lakini sio mwisho kwa ubora, ni kipengele tunakiita kwa lugha ya kigeni your next bill on us, kwamba bili yako inayofuata tutakurudishia, au benki ipo kwa ajili ya kukusoti bili yako inayofuata. Hiki kipengele kipoje? So katika hiki kipengele tumeenda kugusa wateja wetu. Kama nilivyosema, tumegusa wateja wa aina tofauti, lakini pia katika hao wateja wa aina tofauti, wateja wana maisha aina tofauti, kwamba mimi inawezekana nafanya malipo zaidi katika eneo fulani la manunuzi, lakini eneo jingine sipo. Kwa hiyo inawezekana nisiwe katika nafasi ya kushinda huko. Kwa hiyo inawezekana mimi sio mtumiaji wa ndege, siwezi kununua tiketi za ndege, lakini katika hiki bili yako tunakusoti, hii inaenda kugusa wateja ambao wanafanya miamala katika sehemu kuu tano. Wateja wale ambao wanafanya miamala katika vituo vya mafuta, kwamba anatumia kadi yake katika kujaza mafuta au kulipia mafuta, anatumia kadi yake sehemu tofauti kama bar au restaurant, lakini pia katika mahoteli na katika supermarket. Kwa washindi, kwa muda wa miezi miwili tutarudishia wateja bili ya mwisho aliyoifanya, lakini bei ya juu kabisa tutakayorudisha ni 500,000 kwa wateja watano kwa mwezi wa kwanza wa 12, lakini pia kwa mwezi wa kwanza tutarudishia wateja watano 500,000. Hawa wateja ni wale ambao wamefanya miamala ya wingi zaidi katika kila kipengele. Kwa kama wewe sio mnunuaji, sio mtu wa kwenda labda kwenye hotel, lakini angalau utakuwa na gari ambayo utakuwa unaweka mafuta. Kwa hiyo eka mafuta uwezavyo na utaingia katika nafasi ya kushinda ya kuweza kupata kurudishiwa 500,000 kwa kila mwezi, kwa mwezi wa 12 pamoja na mwezi wa pili.
Kadi za Tembo Card zimekuwepo sokoni muda mrefu, lakini sisi ni benki tunamsikiliza mteja. Kupitia maoni ya wateja wetu, kinachoendelea duniani kidijitali, tumeweza kubadilisha muonekano wa kadi zetu ziwe za kisasa zaidi, Nyepesi zaidi, unaweza ukaweka sehemu yoyote, lakini pia kadi ambayo inaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali na vifaa mbalimbali duniani kote. Yaani kokote unapoenda ile kadi yetu unaweza ukaitumia sio tu kwenye ATM lakini pia contactless. Kwa hiyo tunaamini kwenye huu muonekano mpya hata wananchi wenyewe wanaweza wakasema kweli CRDB imetusikiliza, imetuletea kile ambacho tumekuwa tukikitaka.